Bwana asifiwe. Let me tell you. Ukipatana na mtu ni kama Eliya, mtu kama Paulo, mtu kama Elisha, naambiwa mnakupea siku 3, anasema tutaona. Bwana asifiwe. Hata juzi nilikuwa mahali naambia watu uzima wetu hauko mikononi ya wachawi. No, hiyo nimekataa, hiyo nimekataa, haiko mikononi ya wale wakora. Wanasema yule kama si mimi natoa tu hivi piu, piu, namaliza. Hiyo risasi inagonga hapa na itaanguka.
Amen.
Maisha yetu yako mkononi mwa Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe endelea tu kujidai, oh, yule maisha yangu, maisha yake yako mikononi. Oh, my friend, you are cheating yourself. Ni Mungu ataruhusu na hataruhusu nife vile unataka, but nitakufa vile Mungu anataka mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Unashinda ukijidai hapa, oh, what? Itafika inabidi tuwe watu wajasiri, so courageous, watu wenye imani, watu waombezi, si watu wa kulalamika. Na utaona ulimwengu wa kiroho unamsumbua shetani sana. Bwana asifiwe. Kitambo huyu mtumishi alituambia, sijui ilikuwa usiku wa manane, sijui kama ni wewe, lakini vitu mingi ni wewe unatuambia. Bwana asifiwe. Kulikuwa na vikao vya kishetani mahali, sijui ni nchi gani, I don't know whether within Africa ama outside. Na walikuwa na vijana wawili humu Kenya, sijui walikuwa ni Korogocho ama ni wapi, si Runda. Walianza kuomba wakaharibu ulimwengu wa kiroho. Sasa shetani walianza kufuata ulimwengu wa kiroho, kuna vile wanafuata, sijui ni moshi. Bwana asifiwe. Wakafuata kama walikuwa nchi ya Afrika, Afrika, Nigeria sasa. Tunaona ni yeye. Bwana asifiwe. Wakafuata Kenya, Kenya, Nairobi, Nairobi, Korogocho ama wapi? Silamu, Silamu. My friend, walikuwa wameharibu kwenda kuangalia, hawawezi wafikia moto. Je, wewe umewahi fuatwa? Mimi acha niulize, shetani anakujua wewe? Ni wangapi shetani anajua? Hakuna. Pastor mimi mpaka nimeongea Kikisii. Kama shetani hakujui, chunguza wokovu wako. Then you are nobody in the spiritual life. Hauko. Jaribu sana, unajua wakati nauliza shetani anakujua, watu wanasema ai, hiyo kitu ni hatari. Si hatari. Bwana asifiwe. Na unapoomba hapa in the name of Jesus, bring it, kama buli kiribi. Si ni shetani unakemea. Ukionyeshwa live live. Bwana asifiwe. Julikana na shetani, acha akujue. Wale vijana walijulikana all the way from, imagine wameharibu Nigeria kwa sababu ya maombi inatoka wapi? Nairobi, na si Runda, si Kileleshwa, si Karen. Bwana asifiwe. Si Dono, si Umoja, pale Silamu. Bwana asifiwe. Pale kwa Silamu. Bwana asifiwe. Mungu angalii mali uko nayo ndiye ukaweze kumfanyia kazi. Bwana asifiwe. The states ambayo walikuwa labda walilala hata njaa, let me tell you, lakini waliweka shida chini. Hawakulalamika kwamba Mungu, hatuwezi tukaomba usiku huu kwa sababu tumelala njaa. Hawakulalamika kwamba Mungu, mbona watu wengine wanaishi Runda, mimi naishi kwa Silamu, siwezi nikakuabudu. Ah, ah. Instead of complaints, give thanks. Wakafika wanaona wanamulikwa na moto. Je, wewe unamulikwa na moto? Mwanadamu ambaye Amemfuata Mungu 100%. Let me repeat. Ni hatari sana in the kingdom of the devil. Ni hatari.